Arusha oye! Naomba tumsalimie mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Waziri kwa kumpungia mikono namna hii. Na kwa vile Arusha tuna mvua mvua, mwekeni rasharasha namna hii. Weka rasharasha kwake, asiyefanya hivyo huyo analogaga watoto wa watu. Weke rasharasha rasharasha kwa waziri. Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu Ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa, mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Christian Makonda, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mzee wangu Mzee Sabaya, katibu wetu wa mkoa, mkuu wetu mwenyeji wa wilaya na wilaya zingine na tarafa, madiwani wenzangu, mstahiki meya na madiwani wote wa jiji la Arusha. Naomba awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi hii ya kusema neno moja. Mheshimiwa Waziri, nipende kushukuru sana kwa wale waliotualika kujua kushuhudia tukio hili. Sikujua kama katika baada ya miaka 5 tutakuja kutambulika kwamba tuliweza kufanya jambo ambalo leo linaenziwa. Tunakushukuru sana mkuu wa mkoa, tunakushukuru sana kwa kutukumbuka. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, ilikuwa sijajua kama wewe ni hakimu, kumbe unajua kuhukumu. Wanasheria. Ila Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimegundua kumbe yale maombi unawekewa mikono hapa Arusha na wachungaji na wazee wa kimila inasaidia sana. Sio jambo la kawaida mtu anasahau mpaka hesabu bungeni. Haikuwa jambo la kawaida mpaka tarakimu za stendi ndogo inasahaulika. Jambo la hila huwa halifanikiwi. Nakushukuru sana na maombi yanafanya kazi. Niseme jambo moja hili la stendi, Mheshimiwa Waziri, na nisiposema takuwa sitendi haki. Mheshimiwa Waziri, kwenye jambo hili la stendi, serikali ya Chama cha Mapinduzi isilaumiwe kwa mradi huu kuchelewa. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia asilaumiwe mradi huu kuchelewa, wala mkuu wa mkoa wala madiwani wala meya. Jambo hili Mheshimiwa Waziri tumelichelewesha sisi wenyewe viongozi wa mkoa huu na wilaya hii, akiwemo mimi. Tulikuwa tunashughulikiana wenyewe kwa wenyewe, na aliyekuwa anatushughulikia ni huyo aliyeomba msamaha juzi. Mheshimiwa Waziri, kuna wadudu wanazuru. Kuna mdudu anaitwa mbu, kuna kiroboto. Mbu akikung'ata, ukienda kupima unakuta una malaria, unapewa dozi na nesi au daktari. Lakini kiroboto akikuingia kwenye kucha, anakukera siku zote, hali nyama, hakuambukizi chochote, ila anakukera tu, uona jikuna kila siku. Mkoa huu ulikuwa na kiroboto na alikuwa na cheo kama ya Makonda hapo. Alikuwa anakera na tumechelewesha wenyewe. Leo nimwambie mkurugenzi na waziri, nataka niwaambie, uliwaambia wewe ni mwongo. Mimi na mkurugenzi na mkuu wa wilaya tulishapelekwa mbele ya hayati Magufuli kwa kusemewa uongo, tuliitwa Ikulu tukapanda ndege. Huyu Rakesh huyu mwenye ardhi aliyetupa eka 30 aliambiwa sio raia wa Tanzania na muda wake wa kuishi Tanzania umeisha. Hiyo ardhi anayotoa sio ya kwake. Rais hayati Magufuli akaambiwa hata hati yake imeisha. Tukapanda mimi na mkurugenzi mpaka
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata Kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.